Up behind the cameras kuna Van TV Media, kuna Yano Show KE, Yano Media na kuna Mima TV hapa mbele. Make sure you subscribe to all these channels before you watch this video and make sure you hit the like button and turn on the post notifications bells. Tuko na Mlole Classic ndani ya Sports Club. Yaani hapa show I say Gymkhana,
Ni Gymkhana. Eh, Gymkhana Mombasa Sport Club.
Yeah. Yaani tuko ndani ya Taita Festival. Nakwambia ise show inaua mbaya sana. Show inaua, watu wameshona kushona. We, hey, hatutambui hata kama ni El Nino, tumejaa huku, mahema ziko hapa just in case. Uko aje?
Niko poa. Nasikia unasema show yetu imejaa. Taita Cultural imeuma.
Ah, show Ime
Imefunika show zote Mombasa za leo zote.
Nilijua.
Tumeua, tumejaza.
Nilijua.
Sasa tunaweza tukaenjoy kidogo na watu.
Nilijua ungesema hivyo.
Ah, mimi nimesema tu imejaa by the way.
Lakini kweli imejaa. Na Mlole Classic tumekuona hapa ndani ya Taita Festival, tunatarajia uperform pale mbele ama vipi?
Mimi na perform leo, niko kwenye hiyo ratiba yao sababu mi ni msanii wa kutokea Taveta na hii ni Taita Taveta Cultural. Sasa mimi ndo nawakilisha Taveta. Sio Taveta, mimi ndo nawakilisha Taveta. Alafu mzee wangu nilikuwa naye hapa Precious Mwamburi ndio anawakilisha Taita. Sasa mimi ndo nitaanza nikaribishe mzee kwa sababu yeye ndo legend. Naanza mimi. Ni kama mtoto naanza kabisa babangu. Napiga show itakuwa poa. Na ngoma yangu moja ya Kitaveta nimeimba by the way, ngoma ya Kitaveta ambayo Washindaze mbwayo koi washindaze mbwayo koi ah batu beta boselanye mwashindaze mbwayo koi nabakezi abagosi nabakezi abacheku nabakezi ababwange nabakezi ababora etolanye tukundane etolanye tugurane etolanye tukundane etolanye tugenjane ishenenenenenene tubeta iye ishenenenenenene tubeta ishenenete ya tukae hiyo.
Patia kapela. Mimi kwanza nimefloat. Kusema ukweli wa Mungu nimefloat. Ni kwamba tu nimefloat. Naomba tu ni
Yani inamaanisha nikisema washindaze, yani ukisema nimekwambia umeshindaje, nasema mbwayoko, yani salama, je wewe?
Umeshindaje, yeah.
Alafu nabakezi abagosi, yani nimewasalimia wazee. Nabakezi abacheku, nimewasalimia wamama. Nabakezi ababwange, nimewasalimia wa vijana kama kina Van TV. Nabakezi ababora, nimekusalimia wewe. Elewa? Etola nyetugurane, yani jamani tupendaneni, jamani tushikaneni hivyo. Ishenenenene tubeta iye, yani Taveta na meremeta. That's why.
Ngoma yako ina sound ni kama maybe unaimba kuhusu mambo ya unity, peace, love, vitu kama hizo.
Yeah, yani nimeimba peace. Nimeimba peace ya unity na love, alafu pia nikaimbia kuhusu salamu yetu ya Taveta. Alafu mimi yani nimejaribu kuambia watu wapendane, watu washikane. Yani ukiona mwenzako anaanguka msaidie, usimwache. Ndio hiyo inamaanisha hivyo.
Wow.
Sasa leo ndo inangojewa hapo vibaya, kila mtu sana anaambiwa washindaze, washindaze yani.
Yaani hapa itabidi tutembee na Google Translator sijui.
Leo kutawaka moto. Tunajua kupiga ngoma, nitafanya performance hapo. Mimi nashukuru by the way ni show ya pili kuitwa. Nashukuru sana. Alafu nikitoka hapa tarehe 12 niko na show nyingine pia tena Taveta tena. Ngoma yangu tu hii inaimbia hapa tu ya kikwetu ndo ina watu wamependa. By the way sijaimba nyumba nyumbani. Lakini nilitokea kwamba tuimba nyumba nyumbani. Alafu nashukuru Mungu by the way, nitashukuru, acha nishukuru Mungu. Nilivyoimba ngoma tu nyumbani nimeimba nimeitoa. Nimeshangaa imepokelewa kwa ukubwa mwingine sijaiona. Umeelewa? Kumbe watu wakawa wana hamu sana kusikia mimi nikiimba kinyumbani, lakini mimi nilikuwa ninazubaa, nilikuwa nafanya ujinga.
Nyota yako kumbe ni pale kwa
Nashindaze. Nafanya ujinga but na mimi nategemea mtaona vibe yake. Na
Nyota iko hapo kwa Taita lakini ulikuwa umekataa.
Nimekatalia kumbe ninaikataa tu, nasukumua na kataa tu, lakini nimeikubali by the nimeona pick up sana, nitafanya sasa, nakuja kufanya nafanya size nyingine. Kwa hivyo Wataveta mtegemee nakuja kufanya mango makitaveta, nakuja nishaandika tayari. Sasa nitawapiga tu na ngoma za Kitaveta.
Lakini leo it's been a busy day, umekuwa pale za mazao, saa hii umeingia Taita Festival. Hebu niulize, umejipataje kwenye hizi show jamani?
Zama zao wale unajua wale wanasema ni wasanii wale wa zamani, alafu pia ni wasanii ambao walitutangulia. Mimi nakumbuka wale wasanii walikuwa wanaimba pale wote. Nikiwa shuleni standard 7, mimi nalipa show zao kwenda kuwaona class 8, natoroka kwetu naomba mangu zingine naenda kuwaona, nalipa 200 by then najikenya. Hata nilikuwa nafanya kazi, nilikuwa nachoma makaa by then, nachoma makaa, napambana na kusaka pesa zangu by then naenda kuangalia wasanii. Sasa leo Alafu nasikia hata na zama zao. Nimekuja pia kujikumbusha, kukumbukia ile kipindi kile mimi na hustle tu kutafuta 200 nikamwone Fatiesi. Vile mimi na hustle tafuta 200 nikamwone Chukuze, na hustle 200 nikamwone Sumila, Escobar, wale wote wanakuja Taveta sana Vishamani. Sasa mimi nimesikia raha leo kuja na kuwaona live wanafanya show ni zama zao, mimi nimesikia raha. Alafu Robbie Dallas, Mkamburi, Redokaya wamenisupport sana, wale ni wanangu, walinipigia simu, Mlole, karibu ba, tunakaribisha. Nikasema sitakosa, acha niende pia ni show love kwa wenzetu wale wa zamani, tuone tujue umoja kwa wasanii kitu moja muhimu sana. Nikafika, nikaona, nikaenjoy, nimeenjoy show. By the way wanaua. Ngoma zao zinaua mpaka sasa hivi. Unaona bado ziko na vibe, tumeshangaa. Ngoma bado zina vibe. Fateza ameua sana. Ngoja tena wakaja Rude Boys wakaua sana. Rude Boys wamepata maokoto sana leo. Maokoto wamechukua, Rude Boys wameokota maokoto.
Leo watu wana ball, flight mode. Watu wanaenda flight mode.
Leo watu wako vizuri. Wako vizuri leo. Unajua leo wanalala vizuri, miguu miguu, hata wanalala na viatu leo wako vizuri. Wako vizuri.
Lakini unajua sometimes wanasemanga ati huku sijui wasanii hawapendani, sijui wasanii watapendana pale wakati kamera zimewashwa nini, mtasalimiana, oya mwanangu vipi nini, lakini kamera zikizimwa hakuna upendo, hakuna love, ni bifu.
No, wasanii tunapendana. That is only showbiz. Ukiona wasanii wanafanya hizi ni showbiz, watu wanapendana, lakini usikia wasanii wanakosana ile ile real sasa, hiyo sawa, waulize wao. Wao watakuwa wajielewi, lakini wasanii ukisha tunakosana kwa sababu mwenzako sema umeongea kitu fulani umekosana naye, wewe utakuwa hujui maana game na hujui muziki. Lakini kuna mtu ameongea kile kitu kingine ameongea ina usikosane. Hiyo. Yeah.
Na unawezaje kusema kuhusu mambo na industry, maybe mtu mwenye unamtambua katika mziki huku Mombasa? Tuanze na Mombasa, tusiende mbali. Mombasa mwenye unamtambua sana yani.
Mombasa najitambua mimi.
Ni poa sana kujitambua kwanza. Nilikuwa nataka nijue kama utajitaja kwanza.
Mimi najitambua mimi.
Nice.
Mimi Mombasa najitambua mimi. Wewe kama msanii mwingine kajitambue. Mimi najitambua mimi.
Akasikia vibaya huko.
Mimi najitambua mimi. Wewe wengine sawa na wasanii wenzangu pia nawatambua, lakini ukiniuliza mimi wa kwanza, najitambua mimi alafu natambua wasanii wengine wa Mombasa wote. Wote nawatambua Mombasa. Sasa kuna mtu natambua wote wasanii wa Mombasa.
Ni msanii yupi ambaye ungependa kufanya collab naye sana?
Wa wapi? Wa Mombasa.
Kenya.
Kenya mimi kila siku nasemaga Otile Brown. Otile Brown by the way, mimi napenda kazi za Otile Brown sana. Na mimi natamani siku moja tukapata nataka kula Otile Brown hivi nitasikia raha sana. Hiyo tu ndio. Mimi ndio hiyo ndio vision yangu yani.
Wako na show hivi karibuni.
Kasho niko nazo. Show ni
Kina Otile tu, Otile ataingia Mombasa.
si mpaka maokoto bana. Sifanyi show za bure za maokoto.
Maokoto lakini lazima.
Kama nataka maokoto nitakuja. Kama kuna maokoto nitalala nyumbani na watu wangu nicheze nao. Maokoto lazima. Kama hakuna maokoto ndio nyumbani nicheze. Sababu mimi pia niko na show tarehe wako hapa tarehe 9. Mimi tarehe 12 niko Taveta, tena ni show ya mbunge maokoto yametoka. Mheshimiwa, by the way nasema ukweli, ule Bwire. Mheshimiwa Bwire wa Taveta anafanya mashindano ya kwaya by the way. Kwaya ya Rosho. Sasa ushaona mashindano by the way, mimi najua ninashangaga. Huko kuna mashindano ya wasanii wanaimba, lakini sasa yeye mashindano yake ameweka ni ya kwaya peke yake. Yaani kwaya washindane.
Wewe unaenda kushindana kwaya?
Mimi sishindani, mimi nimeitwa kama guest.
Oh.
Nitaperformia watu, kuenjoyisha watu. Mimi tayari Bonga ametoa maokoto. Ameona kipaji changu na kipaji changu kiko, naimba vizuri na watu wana influence iko. Mheshimiwa wangu Bwire amenipa maokoto, nimeweka mfukoni, ninaenda kuburudisha tarehe 12. Nikirudi hapa kuna show yangu nangoja kwenda Kibwezi. Januari kuna show naenda kufungua Malindi University, nafanya nikaifungue Malindi.
Wow.
Kwa hivyo niko sawa. Sasa kama una show yako unafaa book hizo siku zimekuambia za hizo toa. Nipatie siku zingine. Pia Mwatate pia karibu na Mwatate kuna fununu Mwatate, lakini sijajua, siko sure.
Nice.
Yeah.
Nice. Maybe Van TV, Yano.
Je, tumeweza kuona umetoka kwa Zama Zao na umeweza kuisikia pale na kulikuwa na events nyingine ya Gone Star pale. Je, unaweza tuambia kama kulikuwa na tofauti yoyote kati ya Zama Zao na Gone Star?
Zama Zao imeweza. Zama Zao imeweza ikiwa KVIP sana, ilikuwa tamu sana. Zama Zao imeweza, tu ukweli Zama Zao imeweza, ilikuwa KVIP, watu walikuwa wameketi kwenye viti fresh na nini na nini. Wa Gone Star, ndio tuongee tu ukweli. Gone Star mimi niliona. Ndio kwanza ndio uliposti. Niliona nikakuuliza watu wako wapi? Unajua mimi niliona show, unajua mimi kitu niliona, by the way alifanya Magwaya alifanya marketing sana. Mimi nilijua watu wataja, lakini mimi siwezi mpinga eti ni mponde.
Watajaa.
By the way anajaribu. Mimi show yake ya kwanza amefanya, si ndio? Kwa hivyo tumpeni chance. Tutafanya tena ingine. Lakini je, mimi nasikia watu wengi wanaongea sana mpaka nasikia msanii juzi akiongea sana, anajiita sio ni kusunko ni nani? Alikuwa anahojiwa akasema sio kwamba Magwaya alimvimbia, ndio maana kwenda kwa show yake. Pia kama Magwaya unavimbia watu usivimbie watu, kaa tuna watu poa. Jua hizi shows zinataka umoja, zinataka watu. Sisi hiyo wasanii tunataka watu. Kwa hivyo the more nitakuvimbia wewe, maana nitakuonyesha mimi kwamba mimi ni star sana. Misho zangu utakuja pia, afu utaniharibia hata jina. Ule jamaa anavimba sana. Ule jamaa anajifanya ni star sana, unaona? The more unaenda kuongea kwa watu wengine pia wananichukua mimi hivyo hivyo. Kwa hivyo tuishi mashabiki ni watu mmoja wa kuheshimu sana.
Mabosi ujue, bila shabiki huwezi kuwa msanii mkubwa. Kwa hivyo lazima uheshimu shabiki. Shabiki ndio bosi wako. Amekuweka pale unapouko, akiamua kukushusha anakushusha, akikuachilia umeshuka. Kwa hivyo mimi nasema kila siku zote, shabiki zangu mimi kila siku nawaitaga mabosi, mabosi, nyinyi ni mabosi zangu. Umeelewa? Shabiki yangu mahali popote uko, wewe ndo bosi wangu. Kwa hivyo Zama Zao mimi nimetoka hapo sasa hii Zama Zao imeweza. Sababu nimealikwa, Gone Star mimi sikualikwa. Umeelewa? Lakini Zama Zao nimealikwa, nimeenda, nimevibe pale, mimi nimeruka by the madebe wa zama za ngoma za zamani zina tamu, zinabamba. Nimeenjoy, Zama Zao imejaa, Mishi Mboko amekuja, Mishi Mboko amekuja na magari hivi, yani kumekuwa kutamu tu yani. Hivyo watu wakaenjoy. Wasanii walikuja pale wa zamani, nimesikia raha kusikia ngoma za zamani, wasanii ambao walikuwa wamekaa wamenyamaza, tumewasikia Rude Boys wameua, wameua sana unyama yani.
Ni siku mbili, siku mbili ama tatu hivi. Tumeona kwa mtandao wako wa Facebook. Umeweza kuweka video fulani ukiwa una perform Taita Taveta. Ukasema kwamba wasanii wa Mombasa wanapiga kelele tu. Je, ulikuwa unamaanisha nini?
Ya, mimi nilikuwa namaanisha usipige kelele sana alafu show ikabuma. Unaona, unajua usiongee sana alafu show haina watu. Kuna mtu pale haongei sana, na post post mbili tatu lakini watu wanajaa. Fanya kazi sana kuliko kuongea sana. Ndio maana nikuonyesha na sijaipost bado. Iko imejaa. Naipost karibuni, isha show full sasa. Imeuma hii. Watu walijaa. Alafu muone ingine tena hii hapa tena tunajaa. Leo pia kumejaa. Hatupigi show hazina watu, show zinajaa. Alafu sasa tarehe 12 pia watu wamejaa. Tunafanya show. Kwa hivyo sasa usiongee sana, fanya vitendo kwanza, watu wakupende ndo wakuje. Lakini sio utukane watu, tukana, kutukana, mwisho wa siku watu wasikuje, utaibika. Najua hivyo kitu kimoja. The more nitajichocha sana, nijichoche, nijichoche, mwisho wa siku nikose watu. Kila mtu anajua huwa anangoja kuniona. Nitafanya nini? Alafu nikosee. Watu watakutukana sababu gani? Uliongea sana. Utakiwa na mdomo sana, mdomo sana. Sasa fanya vitu kwanza chini ya maji, ongea watu poa tu, waseme karibuni kwa show yangu, karibuni kwa show yangu, usijibao, usijigambe sana. Karibisha watu kwa show yako na usmart. Karibisha watu, karibisha watu watakuja. Na sio kupayuka tu pa, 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 unatukana watu si nini na nini. Hiyo haiwezi, haiendi.
Siku ya leo unajisikiaje kushare stage na mzee wetu wa leo?
Najisikia poa sana by the way. Mimi nasema kila siku na grow. Step zangu zinakuwa. Mimi kila mwaka unavyokuwa mimi nazidi kukua. Na bado nakwambia mwaka uliopita mimi ndo msanii nilifanya show mingi Mombasa. Mtu alifanya show nyingi ataniambia kuna. Mimi nilifanya show mingi na kwa sababu show zangu nilifanya mingi sana Mombasa nilifanya, lakini watu tumenyamaza tuongeagi sana. Lakini mimi nilifanya show mpaka Tanzania, show ngapi? Mbili, na nilijaza tena watu na show na evidence ziko. Lakini siongeagi sana. Utasikia watu wanaongea sana lakini hakuna show. Mimi na show, nafanya show mpaka Tanzania. Nilifanya show mpaka nikaacha moja, nilichoka. Yeah, kwa hivyo hata huu mwaka bado tunapiga vitu, tushaanza. So far nishafunga mbili. Kwa hivyo sasa tu kazi. Kwa hivyo sasa tu watu wafanye kazi, mdomo mwingi sana usaidie. Sasa mimi leo nimekaa na mzee wangu Fresha Mwamburi hapa. Ni mzee legend, namheshimu sana. Sababu ana ngoma ambayo imehit tangu 1992 mpaka leo, mtu mheshimu. Sikia vitu ameongea, mimi tayari nishachukua viwili vitatu naenda kufanyia kazi. Yeah.